Kurukaruka asubuhi ya leo. Changamka, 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 changamka. Hey! Haleluya, haleluya. Kama umekaa na mtu jirani yako ukimtazama unahisi kama amekaa kama muujiza muujiza, msalimie, mwambie Bwana asifiwe. Karibu nyumbani mwa Bwana. Geukia na mwingine msalimie, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mgeukie na mwingine mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Nikikutazama unafanania miujiza miujiza. Nikikutazama unafanania miujiza miujiza. Unafanania miujiza miujiza. Au ni wewe ambaye unaanza kwenda Dubai? Au ni wewe ambaye unaanza kuchukua mizigo China? Au ni wewe unayekwenda PhD na Masters? Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Haya, ya. Unarudi kwenye kiti chako kuna sisi kidogo. Ehe. Namna hiyo. Unarudi unacheza namna hiyo kwa Bwana. Furaha, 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 furaha. Furaha, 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 furaha. Furaha ya Yesu we. Furaha ya Yesu we. Furaha ya Yesu we. Furaha ya Yesu we. Furaha, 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 furaha. Furaha, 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 furaha. Furaha ya Yesu we. Furaha ya Yesu we. Furaha ya Yesu we. Furaha ya Yesu we. Amani, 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 amani. Amani, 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 amani ya Yesu we. Amani ya Yesu we. Amani ya Yesu we. Amani ya Yesu we. Inatawala maisha yangu. Amani ya Yesu we. Inatawala amani, amani. Amani, amani. Amani, amani, eh. Amani, amani, eh. Amani, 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 eh. Amani, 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 eh. Amani, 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 eh. Amani, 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 eh. Unaweza kucheza kwa Yesu. Haleluya. Haya! Hebu nyama. Hebu nyama. Amen. Nyie mnataka mimi nisihubiri, si ndio? Mnataka mimi nisihubiri, eh? Nitatoa taarifa gani baadaye kwa mume wangu? Nitaambia kasa tumeimba tukaondoka. Alo, niwaambie ukweli. Mungu anapenda uwe na amani. Mungu anapenda uwe na furaha. Mungu anapenda uwe na amani. Najuaje? Kitabu cha Isaya sura 53 anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu. Yaani Yesu alidharauliwa ili wewe usidharauliwe. Sasa ndio utaki, si utaki. Haya. Alidharauliwa ili wewe usidharauliwe. Alikataliwa ili wewe usikataliwe. Alinyang'anywa amani ili uwe na amani nyingi wewe. Anasema kwamba na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Watu walimdhania kwamba sio kitu, walimdharau tu ili wewe uheshimike. Cha kushangaza na wewe pia umejoin chariot, unajidharau na wewe. Ni kwa sababu hujui neno la Bwana. Yesu alidharauliwa ili wewe usidharaulike.
Yeye alipata huzuni ili wewe usikae na huzuni. Anawaambia wanafunzi, anasema msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa kuwa mimi nimeshinda, na nyinyi mtashinda. Kitabu cha Isaya sura ya 12 nafikiri anasema kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Usipende kukaa na huzuni. Usipende kukaa na stress. Anasema kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, sura Wafilipi 4:16, anasema msijisumbue kwa neno lolote. Don't be anxious for anything. Ukianza kuona tu unajisumbua kwa jambo, hayo ni maombi mtumishi, na kaombe. Kama kuna mtu ameelewa hapa, unaweza kuketi sasa tuanze neno letu. Naomba mtu wa mic unisaidie kidogo, mic iongezeke sauti yangu. Ningepata mic ambayo ina nguvu kidogo. Hela pazaga balaga dabasai. Thank you Jesus. Huu Kristo ambao tumeupokea nyinyi watumishi wa Mungu ni halisi. Sio story, ni halisi kabisa. Sawa eh? Ni halisi. Kwa usikae kana kwamba mambo ni magumu, umenyongea, yani kila kitu unaona ni kibaya tu. Na adui ndo ataamua, atakuwa huwa ana taratibu ya kutupa vitu vya kuondoa amani yako, vya kuondolea furaha, vya kukuondolea utulivu, vya kukuondolea tabasamu. Usimuunge mkono. Usimuunge mkono. Anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Pinga, mwambie I cannot, siwezi nikaa mimi na huzuni. Ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaomba movement zipungue kabisa kabisa kabisa. Ni muda wa kujifunza, naomba movement zipungue kabisa. Kabisa kabisa, movement zipungue. Ni muda wetu wa kujifunza. Kaya baza. Sema Baba, katika jina la Yesu, fungua ufahamu wangu, nisaidie kuelewa kwa jina la Yesu. Nisaidie kujua na kufahamu kwa jina la Yesu aliye hai. Nipe uelewa wa kile ambacho nitajifunza siku ya leo. Roho Mtakatifu, mwalimu unayefundisha, nifundishe kwa jina la Yesu. Fungua ufahamu wangu, nisaidie kuelewa. Jiombee kwa dakika moja. Makosa tabalagadia. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Give us understanding. Quicken our understanding. Open our spiritual eyes. Help us to understand. Help us to know. Help us to grasp what you want us to grasp today. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, kila ambacho kinanuka juu ya elimu yako ninakishusha chini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Kila upinzani ambao unakuwa kwenye neno la Mungu ninauondoa kwa mamlaka ya Yesu aliye hai. Asubuhi ya leo naomba neno lako lishinde kwa nguvu kama lilivyoshinda kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 20, kama lilivyoshinda kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Amen. Mtumishi wa Mungu Pastor Eskaka, najua hayupo hapa, lakini namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kumwongeza mwaka mwingine wa kuzaliwa, na namwamini Bwana kwamba atanipa huyu ndugu mpaka anaporudi. Ya, ndivyo babangu alivyosema wakati tunafunga ndoa, akasema sisi huwa hatufagi mapema. Kwa hiyo sisi tupo sana. Ninalishika leo neno siku zote na naliamini. Huko alipo amewasalimia asubuhi, nimempigia simu akaniombea kwa ajili ya ibada ya leo. Kwa hiyo hata kama yupo pamoja na sisi hapa, lakini roho yake ipo pamoja na sisi kama alivyosema Paulo, akifurahia kwa kuona mwenendo wetu siku ya leo na ibada yetu. Amen. Siku ya leo tunajifunza somo linasema uelekeo wa kiungu, ikiwa ni sehemu ya kwanza, divine direction. Divine sio wewe. Maskini mwanangu eti anafanya hivi, anataka kuomba. Eti anataka kuomba. Okay, divine direction, uelekeo wa kiungu. Uelekeo wa kiungu. Naomba mtu ambaye anajua kwamba yeye anakwenda mbali, anajua kwamba yeye ni mtu ambaye hana kesho ndogo, anajua kwamba maisha yake yataathiri maisha wengine wengi, nisikilize kwa makini uelewe. Usikubali mtu yoyote Akudistract. Kwa nini? Kwa sababu tunachojifunza ni kitu cha muhimu sana. Baada ya kuokoka, moja ya jambo la muhimu sana kujifunza baada ya kuokoka ni kujua namna Mungu anavyokuongoza wewe. Naongea na mtu hapa? Baada ya kuokoka, jambo la pili ni kujua Mungu anazungumzaje na mimi Yoktan. Mungu anazungumzaje na mimi Steven Mwambene. Mungu anazungumzaje na mimi Albert Lema. Mungu anazungumzaje na mimi Pastor Kiribuche. Mungu anazungumzaje na mimi Elishadai. Mungu anazungumzaje, ananiongozaje mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kama utafanikiwa kwenye maisha haya, ni lazima ujue namna Mungu anaongoza watu wake. Uelekeo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uelekeo wa kiungu ni jambo la muhimu sana. Ni kweli una mawazo mazuri, unataka kuwa kiongozi, si ndio? Unataka kuwa mtumishi wa Mungu ambaye atamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Unataka kuleta matokeo fulani kwenye eneo fulani. Unataka kuwa mkurugenzi wa kampuni. Unataka kuwa kama hicho ambacho unasema kwamba unataka kuwa. Ni mapenzi ya Mungu na ndio makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Lazima baada ya kujua ile picha mpata ndani yako, ujue nafanyaje ili kuitokezesha hii picha. Sasa kile cha nafanyaje ili kutokezesha picha ndio uelekeo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa maandiko mtakuwa mnanifulia maandiko haraka haraka. Kitabu cha Mithali 14 mstari wa 12. Mithali 14 mstari wa 12. Na kama lisali moja tu hapa. Ya, na mimi nitalifanyia kazi vizuri. Mithali 14 mstari wa 12. Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za nini? Za mauti. Kwamba mwanadamu hata akikaa chini hivi, yule mtu ambaye sasa ndio msomi kuliko wote duniani, yule mwenye IQ kubwa kabisa, sijui ni nani, nilisikia ni Mkorea Kusini sijui. Sijui wanatumia kigezo gani kupima akili za watu sijui. Sasa yule mtu mwenye akili kabisa, yule ambaye ndio kiongozi mkubwa, ndio chief pale rufaa, akikaa akasema nafanya maamuzi, nachukua njia hii, katika ule uwezo wake wa juu kabisa, anaweza pia asifanye maamuzi sahihi. Anaweza asichukue maamuzi sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kama mwanadamu una mipaka. Una mipaka. Macho yako saizi yakiangalia pale nje, hata tu hapo chini hapo baada ya hilo dirisha uoni. Hiyo ikukwambie kwamba ni kuna kwa namna gani uko limited sana kwenye mambo yako. Kuna mtu anaelewa vizuri eh? Kwa hiyo katika njia nyingi ambazo watu wanaweza kuwa wameamua kwamba mimi ninavyojitazama nikitoka hapa, kuna mtu hapa na mipango yake iko vizuri kabisa, akitoka hapa anataka asome sio kitu gani, akimaliza hapo aende sio afanye nini, ndio mipango aliyoipanga. Lakini ile mipango ambayo unaipanga, kama hautataka kujua Mungu anataka nini na anakuongozaje kwenye hiyo safari ambayo unaiendea, it is problem unaweza kufika mbele kule unakoenda na ukajikuta kwamba hujafika popote, umepiga mbio tu, labda kama ulikuwa unazunguka namna hii, ukagua una kwamba kuna namna sijafika pale ambapo nilikuwa nataka kufika au ambapo nilikuwa napaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia zinaweza kuwa ziko nyingi, nasema njia iko, ziko njia. Ukiangalia hivi, nikiweka milioni 1 hapa, baada ya miezi mitatu na milioni 10. Njia hiyo sasa. Unamwangalia kijana hivi, kwa anavyofanya, haya, huyu nikikaa naye huyu lazima nitatoboa kwenye maisha, atakuja kuwa mume mzuri. Lakini katika jambo lote ambalo unalifanya, tafuta kujua Mungu anataka nini. Mungu anakuelekeza uende wapi. Na bahati mbaya ni kwamba kuna wakati Mungu anaweza akakuelekeza eneo ambalo ukiangalia uelewi. Nitawapa mifano mingi tu, mingi tu kwenye eneo la Mungu. Anakuelekeza mahali unasema hivi, Mungu, mbona mimi sielewi? Lakini kuna mtu mmoja alisema hivi, Mungu hajakuita wewe unamuelewa. Mungu amekuita wewe unamtii tu, utaelewa mbele. Na nimegundua ni kweli. Sio kwamba nikikwambia Mungu atakuongoza imaanishe kwamba njia zote utazijua wewe vizuri mwenyewe kwa akili zako, utaelewa, utaanza kuona wow, amesema nitaanza huduma, yani kwa kweli baada ya miezi mingapi tu nitakuwa kama Pastor Eskaka, kanisa litakuwa liko vizuri. Muulize yeye mpaka kanisa limekuwa liko hivi, ana miaka mingapi? Sijasema kwamba hiki ambacho anakifanya yeye ndio pattern.
Lakini nasema kwamba kuna wakati ambao Mungu anaweza kukuongoza kwenye njia ambayo ukiangalia huelewi tu. Ukiona kitu huelewi, sio kwamba hicho ambacho ukielewi ni kibaya. Kuna wakati inawezekana kwamba huelewi kwa sababu akili yako na akili ya Mungu, asema akili ya Mungu iko juu sana kuliko akili yako. Mawazo yake yako juu sana kuliko ya kwako. Njia zake ziko juu sana kuliko za kwako. Kwa hiyo inawezekana ukawa huelewi kwa sababu ya akili yako kwamba kuna namna iko chini, kuna frequency haidaki. Pale cha kufanya ni nini? Ni kutii. Unapomtii Mungu hata kama uelewi, nakwambia ukweli, hata kupoteza. Mungu hawezi kukupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nimekuambia kwamba mtu hata kama angekuwa ndio yule mtu ambaye ni mwenye uwezo zaidi, ambaye akifanya maamuzi yake yanakuwa bora zaidi, lakini still anaweza akakosea njia bila kuwa na msaada wa Mungu. Asubuhi ya leo kama kuna kitu utatoka nacho hapa ni kwamba lazima nijifunze kwamba nahitaji kuongozwa na Mungu. Na maongozi ya Mungu hayako kwamba unapata siku moja alafu imetoka. Unaongozwa na Mungu hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Unapochukua hatua nyingine anakupa uelekeo mwingine. Unachukua hatua nyingine anakupa tena kwamba pita hapa. Unachukua mwingine hivyo hivyo. Mwisho wa siku utakuja kupata umefika mahali ambako hukuwahi kuwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sawa, basi naomba tuanze kuangalia maana ya uelekeo wa kiungu. Na maana kama tatu hapa. Makazo bagadabazai. Nina maana kama tatu hapa za uelekeo wa kiungu. Uelekeo wa kiungu ni nini? Kisema mtu uelekeo wa kiungu ni nini? Maana ya kwanza, uelekeo wa kiungu ni kujua njia sahihi ya kuiendea kati ya njia nyingi zilizoko mbele yako. Uelekeo wa kiungu ni kujua njia sahihi ya kuiendea katikati ya njia nyingi zilizoko mbele yako. Ni kujua njia sahihi ya kuiendea katikati ya njia nyingi au kati ya njia nyingi zilizoko mbele yako. Uelekeo wa kiungu ni kujua njia sahihi ya kuiendea katikati ya njia nyingi ambazo ziko mbele yako. Mimi huwa nawapa changamoto wa dada. Changamoto moja hivi nawaambia hivi. Mtumishi wa Mungu Pastor Kaka anakufundisha kwenye Kingdom Marriage. Anakuambia ukitaka kumpata mtu sahihi awe ameokoka, anampenda Mungu, ana maturity, si ndio? Sasa wamekuja watu watano Furaha Senga. Wote wanampenda Mungu, wote wana maturity, wote wana fedha, wote wanajua kusudi la kuumbwa kwao, wote wana maono, wote wanamhofu Mungu na wote wanataka kukuoa. Unafanyeje? Ndio huwa nawachangamotisha mabinti wengi wakija kwangu, si wanaweza hivyo? Umesema kwamba mtu aenda kukuoa. Niambie ni kwa nini ufikiri huyu anataka kukuoa? Usio kaniambia kwamba eti sijui nini nini, sema imekuwaje, yani umepata wapi uhakika kwamba ni huyu? Ndio hapa unajua njia sahihi. Unajua kati ya watu hao watano mtu sahihi ni fulani, na mtu sahihi unampata Mungu mwenyewe ndio anakuongoza kwamba katika hawa watu watano ni kweli wote wanamcha Mungu, ni kweli wote ni watu wazuri, lakini kwa wewe ulivyo, kwa nilivyokuumba wewe, wewe ni iPhone, sio Samsung. Huyu anaweza kuwa ni Samsung anayemcha Mungu, Samsung mwenye maturity, Samsung mwenye nini, lakini kuna wakati utagundua kwamba chaja ya Samsung na chaja ya iPhone hazifanani. Utagundua kwamba hata kuchukua data za kwenye iPhone kuja kwenye Samsung ni matatizo mengine hayo, si ndio? Kwa hiyo anaweza kuwa ni mtu mzuri lakini sio wa kwako. Kwa tukisema kwamba Mungu anataka upate njia sahihi, sio kwa sababu njia zingine zinakuwa sio sahihi, hapana. Lakini kuna njia ya kwake. Kuna njia ya Mungu kwenye kila jambo. Ndio maana mimi naogopa, nasema hivi inakuwaje mtu anaanza kufanya jambo bila kumwambia Mungu chochote? Yaani Kwa nini unaanza tu jambo vup bila kumwambia Mungu chochote? Yaani kwamba like umepata wazo, wap, umeanza kuliendea. Ni kweli unawezekana kwamba umepata wazo, lakini jambo la pili ni kupata the how to. The how to ndio uelekeo wa kiungu. Unasikia mabinti zangu? Usifanye maamuzi kwa assumption. Wanasema assumption is a mother of frustration. Assumption is the lowest level of nini? Intelligence or thinking. Sawa? Usijiamlie mambo. Kuna njia ya Mungu ya kufanya kitu. Na watu wanadhani kwamba nikisema njia ya Mungu, basi Mungu atawakawilisha pale. Mungu atawasubirisha pale. Mungu ataka sio afunge saba kavu. Niwaambie ukweli, Mungu yupo committed kukuongoza wewe. Swali ni kwamba uko tayari? Biblia imejaa watu walioongozwa na Mungu. Biblia ni kitabu cha maongozi. Sasa wewe ukisema ujiamlie mambo useme kwamba mimi naona kama mpaka Mungu nimsubiri atanikawilisha sana. Ngoja nifanye tu mwenyewe. Nikwambie ukweli, haujafanya sawa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imejaa watu ambao waliongozwa na Mungu. All through the Bible, men and women of old were led by God. Na kuongozwa na Mungu ndio hata ndio kigezo cha mtu kuitwa mwana wa Mungu. Warumi 8:16. Bali wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo shetani asikudanganye kwamba wewe amna, wewe unangoja mambo hayo. Je, Mungu akinyamaza? Hawezi kunyamaza. Mwambie hawezi kunyamaza. Kwa nini? Nina ushahidi wa maandiko, kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa 8. Anasemaje? Tuweke hapo Zaburi 32 mstari wa 8 kila mtu aone. Ili kutoka hapo akikwambia we huyo mtu mpe tu jibu. Kwani wewe unaonaje? Si umpe tu jibu, kwani mpaka ungoje? Ngoja mtumishi wa Mungu. Wanamngojea Bwana wanapata nguvu mpya. Ngoja. Hakusema kitu. Nyamaza mtumishi. Usiashumu. Usiashumu. Sio kwamba Mungu asiposema kitu ukaolewa hautakuwa na ndoa. Niliwaambia duniani hapa kuna ndoa za aina kadhaa. Kuna ndoa ambayo yani haina quality yoyote, iko tu ni ndoa tu, watu hawapigani, hawafanyani nini, lakini hakuna kitu kinaenda. Niliwaambia moja ya kazi ya ndoa, Mungu anakutanisha watu ili kufanya watu wawe imara zaidi. Anasema mmoja wao anafukuza 1000, wawili wanafukuza 10,000. Utafukuzaje 10,000 na mtu ambaye Mungu hakukupa? Ndoa ni kwa ajili ya yani mkikaa wawili hivi mnasimama mbele ya shetani, unasemaje? Unasemaje? Tumekuja sisi, unasemaje? Hiyo ni kazi ya ndoa, I'm telling you. Nimejionea very very, yani kwa uwazi kabisa. Moja ya kazi ya ndoa ni kuunganisha nguvu, kuunganisha majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kwamba utaolewa dada, sio kwamba utaolewa. Wachungaji, kila ukienda na mtu wanakuambia huyo sie, wanakuambia huyo sie. Kama unajiona huna pa kwenda, unajiona kwamba maisha yako tu ni ya kawaida, hayana shida yote, usijali olewa. Ila kuna watu Mungu lazima wachagulie wanawake wa kuoa. Niamini mimi. Mtu kama Musa, we. Ha? Lazima amchagulie mtu wa kuoa. Lazima. Mtu kama Mariamu lazima achaguliwe mwanaume wa kumuoa. Yule baba alikuwa hatari. Alioa mwanamke akangoja miezi yote mpaka Mariamu ajifungue. Anasema hakumjua kamwe mpaka alipojifungua mtoto wake Yesu. Huyo ni mtu ambaye Mungu anakuwa amempa mtu. Mme kama Zekaria kwa Elizabeth, lazima Mungu awe amekupatia. Wazae jasusi inaitwa Yohana. Mwanamke anamsikia Mungu, mwanaume anamsikia Mungu. Najuaje? Kitabu cha Luka sura ya kwanza anasema wote walikuwa wenye haki wakiendelea kwenye sheria za Bwana bila lawama. Mtoto ataitwaje? Mama hajasikia popote, akasema ataitwa Yohana. Nisha nasa mawimbi rohoni. Ataitwa Yohana. Mungu kuna watu lazima achagulie wanawake nawaambia ukweli. Kama unaenda mbali lazima Mungu kuna vitu Mungu lazima akuchagulie. Na sio mwanamke tu. Kuna mtu kwa sababu ya unakoenda Mungu lazima akuchagulie. Anakuambia kuanzia leo Evelyn, wewe hakuna, huwezi kula wiki nzima. Kwa unakoenda wewe huwezi kuwa na kila mwanaume. Wewe Shangaa Mungu amekwambia tujitunze. Unasema ila jamani, yani mkaka nampenda, yani ningeingia naye tu, yani hata tu nikatesti kuambiwa I love you inafanaje? Haifanyi chochote. Uwe na amani, uwe na amani, tulia. Kwa unakoenda, hiyo ndio requisite. Mungu anataka tulia, hiki usifanye. Kwa unakoenda wenzako wote wavute bangi, wewe hata sura usijue. Kwa sababu ukiingiza bangi kwenye hatima yako hamna chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Zaburi ile 32, twende mtumishi wa Mungu unaye display maandiko. Zaburi 32 mstari wa 8. Mungu yupo committed kukuongoza. Ona Mungu ambavyo amejipa sana nafasi. Anasemaje? Soma 1, 2, 3, twende. Aha. My God. Hivi nyinyi mnasoma Biblia kama mimi? Ah. Amen. Biblia mimi nikisoma kuna wakati nisema what? Nitakufundisha, si ndio? Ikitokea hujaelewa njia ninayokufundisha na kuonyesha. Ikitokea umepita ukafika ukakosea na nakushauri. Kwa namna yoyote nataka usikosee njia. Kuna mtu ameanza kuelewa eh? Mungu anapenda kukuongoza wewe. Mungu anapenda kukuongoza wewe. Nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu mmoja akasema hivi, God is committed to answer your question. The question is, are you questioning? Mungu yuko tayari kujibu maswali yako. Swali ni kwamba unauliza. Hata kufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Atakushauri. Tena akikushauri, unajua kuna mtu anaweza kukwambia, mimi nakushauri huyu usimuoe. Lakini akikushauri anaangalia kama unafanya kilichosema, anakutazama. Anaendelea kufuatilia. Anafanya surveillance. Mungu anaendelea kuangalia kwamba huyu anafanya nilichokisema. Mungu anataka kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kukuongoza. Hataki uende kwa akili zako mwenyewe. Hataki uende kwa kutaka kwako tu, nimeamua ndafanya hivi na hivi na hivi. Hapana. Kitabu cha Isaya sura 48 mstari wa 17. Isaya 48:17. Isaya 48:17. Makazo katabalakadia. Isaya 48:17. Nataka tu watu wao wanaona ili akienda nyumbani haya maneno yanaenda naye. Kitabu cha Isaya soma pale 1, 2, 3. Can you imagine? Mpaka hapo shetani akikudanganya kwamba wewe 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 mjibu tu, mjibu tu. Mungu hajaongea kitu, mjibu tu, mjibu tu, mjibu tu. Unasemaje? Mungu anapenda kuniongoza. Nilikuwa nasoma kitabu cha Bishop David Oyedepo, anasemaje? Kama Mungu asiposema jambo, nitaendelea kufanya assignment ya mwisho aliyokuwa amenipatia. I was like, okay. Kama Mungu saizi nikimuuliza jambo hajasema kitu, kwani mimi na haraka gani? Naendelea kufanya kile ambacho aliniambia mara ya mwisho ambacho na uhakika alisema. Kwa sababu uzuri anasema. Usiassume. Hapa naona hapa kwa hii biashara inavyoenda, mwezi uliopita nilipata 500,000 faida. Sasa hizi nikichukua hii faida 500,000 nikaweka tena kwenye mtaji, alafu nikachukua partners wenzangu wengine, tutaweza kupata we. Hatujasema kwamba ukikaa chini usifikiri, hapana. Hamna. Lakini katika kufikiri kwako, katika kwenda kwako, katika kuishi kwako, mpe Mungu nafasi ya kukuongoza. Tumia akili yako kweli, lakini mpe Mungu nafasi ya kukuongoza. Mpe Mungu nafasi ya kusema. Mpe Mungu nafasi ya kutoa mawazo yake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya pili ya uongozi wa kiungu au uelekeo wa kiungu.
Maana ya kwanza nimekuambia kwamba ni nini? Ni kujua njia sahihi kati ya nyingi zilizoko mbele yako. Jambo la pili ni kujua eneo hasa ambalo Mungu anataka uweke nguvu zako na kufanikiwa. Ni kujua eneo hasa ambalo Mungu anataka uweke nguvu zako na kufanikiwa. Ni kujua eneo hasa ambalo Mungu anataka uweke nguvu zako na kufanikiwa. Ni kujua eneo hasa ambalo Mungu anataka uweke nguvu zako na kufanikiwa. Kwa unaona kwamba kumbe maongozi ya kiungu hayaishii tu kwenye maamuzi unayofanya, si ndio? Yanakuja kwenye hiyo maana ya pili ni eneo lako la kusudi na wito. Maana ya pili ni ile inahusia kwamba ni eneo lako la nini? La kusudi na wito. Watumishi wa Mungu, ile kwamba ndani yako una passion ya kuwa mtumishi wa Mungu haimaanishi Mungu amekuita kwenye utumishi. Ni jambo moja kusikia tu ndani kuna waka moto hivi, na ni jambo la pili kwenda sasa kuuliza kwa Mungu kwamba hivi Mungu, wewe unataka mimi nifanye kitu wapi na nielekeze nguvu zangu wapi? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna mtu kilichomfanya akaingia uinjilisti, alifeli form 4. Wakamwambia sasa, jambo kwa tunapokuona sababu unampenda Mungu, nenda chuo cha Biblia kasome uinjilisti certificate. Kwa hiyo ni mwinjilisti kwa sababu alifeli nini? Chuo. Sio mwinjilisti kwa kuitwa. Mungu hakukuumba wewe afu akakuweka duniani afu unashangaa, hivi ni Mungu ili iweje? Mbona kama nimesahau huyu, hivi nitaka afanye kazi gani? Huyu sijui awe rubani. Hata akiwa tu mbunge sio mbaya. Sio Mungu. Mungu yuko so meticulous, so organized, so structured. Anajua mahali ambako wewe ukikaa utafanikiwa. Shida ni kwamba umefika duniani kuna mfumo. Wanasema wote ili mfanikiwe mwe madaktari. Ndio maana ukiingia kwenye operation mwenzetu, maini yanapanda huku juu, unasikia kichefuchefu kikali, unasikia kizunguzungu, kwa sababu haukutakiwa kabisa kwenda theater. Utakiwa kuwa unaisikia tu. Ila walikuponza. Mifumo inaponza. Akwambia tunavyokuona wewe ukiwa engineer unapendeza, na ulivyo mrefu kama Brighton hivyo unapendeza. Yaani unajua haifai mtu kama Brighton kuwa mwalimu wa civics. Inafaa uwe engineer. Sio kweli. Mungu anaweza kwamba amekufanya wewe uwe mwalimu, na anajua katika kule kuwa mwalimu kuna watoto ambao utaenda kuwasaidia kule. Na nimejifunza jambo moja, eneo lolote Mungu analokuweka, hata kama ulimwengu unalidharau, Mungu atakufanya ung'ae pale. Mungu atakufanya ufanikiwe pale. Leo watu wakisikia uchungaji, matapeli tu hao. Mimi mtu hata aseme kitu gani, I love this job. Uniambii kitu. Hii ni kazi, yani ni kazi smart. Ni kazi ya watu smart. Ni kazi ambayo ni kazi ya heshima. Utaki sasa ndio uache. Mimi ndio nishakuwa mchungaji na nimeamua hivyo. Na ninaamini hivyo. Na nimejionea. Hii ni kazi ya heshima. This is the highest calling. Anasema Paulo kwamba huu ni mwito mkuu. Alafu mtu anataka kudharau nawe unasema na lakini sio tu kama mimi ni mchungaji, nimesomea hapo na unesi. Unesi utakompea na uchungaji? Mbona hata havifanani? Mimi ningekuwa nasimama naongea na watu hivi nikiwa nesi, ningekuwa nasimama wapi? Au ningekuwa natoa elimu ya nani ya RCH? Ukiwa mjamzito unatakiwa kunywa vidonge vya kuongeza damu. Sema vidonge vya kuongeza damu. Lakini Mungu katika Huruma zake akaona hapana, wewe una uwezo wa kusimama ukawaambia watu, jamani, inawezekana tukafanikiwa, inawezekana tukamcha Mungu, inawezekana tukainuka tukiwa Wakristo. Mungu katika rehema zake asikutoe mtu kwenye eneo ambalo Mungu, na unajua kila mtu ndani yako unajijua ulivyo. Shida ni kwamba ukiangalia huku nje ndio huwaga kunachanganya. Yaani kuna dada hapa anajijua kabisa, mimi ni mama mchungaji, anajijua mimi ni mama mchungaji, ila sasa tasikia aka aka, mimi ni yule mchungaji sitaki. Hapo anajua wazi kwamba nikiolewa na mchungaji maisha yangu yatakuwa magumu, nikiolewa na mchungaji nitalala njaa, nikiolewa na mchungaji sijui nitaishi na nini. Sasa nakuuliza kitu moja, tangia wale ambao wanakuja nyumbani kwangu, mshawahi kulala njaa nyumbani? Niligundua jambo moja, mentality ambayo unamuonea Mungu naye anatembea mle mle. Ukisema waga hatoi chakula, hatoi. Hafanyi jambo ambalo akili yako haijakubali. Yes. Huko kunaitwa kumwekea Mungu mpaka. Nitakuwa maskini. Mimi siwezi kuwa maskini. Kwanza haiwezekani. Siwezi kuwa maskini. Nakuwaje maskini mimi? Hapana, siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna eneo ambalo Mungu anataka uweke nguvu zako hapo na ufanikiwe. Hakuna kitu kibaya umetumia ujana wako kufanya kazi labda ya kuajiriwa. Kwa mfano wewe hukutakiwa kuajiriwa sasa, au haukutakiwa kuishia kwenye kuajiriwa. Yaani ungewezekana ukaanzia kwenye kuajiriwa, then hapo katikati, alafu miaka yako yote ukatumia kwenye kuajiriwa. Wale watu wanakuja kuwa na majuto sana uzeeni. Kwa nini? Ubaya, wito wa Mungu haufagi. Ushakuta mzee wa miaka 60 ananguruma, utaenda moto. Sasa unasema we baba, we baba kifua, baba. Baba kifua. Wewe una miaka 70. Kwa unavyoongea hivyo pressure inaweza kupanda. Ndio maana kitabu cha Maombolezo anasema ni vizuri kijana ajitike nira yake akiwa bado kijana. Kwa nini? Wanajua kuna wakati ambao huwezi kurukaruka hivi useme haya omba mako, hakuna uwezi mtumishi, uwezi. Kuna wakati huwezi kwenda mashambani ukakusanye mazao. Kuna wakati huwezi kwenda sijui wapi ukakusanye sijui mbao, huwezi. Huna hizo nguvu. Kwa hiyo kama kuna mahali Mungu anakuongoza, unaona kuna namna unajisikia ndani, anza kufanya, mtu wa Mungu. Wanasemaga, watu wanasema, watu wanasema kwa sababu wanapenda comfort zone, wanapenda ukae mahali ambapo wanapaelewa paelewa. Ukimaliza chuo uende uajiriwe kwanza, ukishaajiriwa sio kila mtu ataajiriwa. Come on. Sijasema ajira ni mbaya, lakini nimesema sio kila mtu ataajiriwa. Usiogope hiyo hofu ya maisha, sio mnaipata wapi? Yaani sasa ikitokea ile michongo yangu isipoenda, itaenda. Kwa nini isiende? Baba yako aliyekuzaa, baba wa nyumba hii, Bishop Dickson, anasema ukiliendea jambo, ukifeli umepata njia ya kufeli siku nyingine. Umepata somo. Ukifaulu mshukuru Mungu. Ukifeli sema hivi kwa nini nimeanguka hapa? Ah, niki okay. Nainuka, nabeba, naendelea mbele. Ndio maisha yanavyoenda hivyo. Mungu anajua mahali ambako unataka kuwekeza nguvu zako. Bahati mbaya kuna mfumo wa kidunia unakunyonya we uzeeni, unakuja kupa milioni 120. Chukua milioni 120, gawanya kwa miaka 30 ya kazi. Unaweza ukakwazika sana. Yaani kwamba kila mwaka walikuwa wanakutunzia sio 400,000, sio la, yaani laki nne. Nice. Au? Bwana mniache. Shinga. Amesema 40,000 kwa mwaka walikuwa wanakutunzia. Chukueni simu, unajua vitu vingine ukitaka maisha haya uchoke na vitu. Piga mahesabu. Kuna vitu vinachosha, kuna mambo ni aibu hata kuyaona. Na sisi bado wanakusumbua kukupa. Wanakwambia toka nakupatia nusu nusu. Guys, you better focus kwenye kile ambacho unakiona ndani yako.
Kile ambacho mimi ni huyu, focus na hicho kitu. Kile kitu unaweza ukaanza kwa udogo. Shilingi ngapi watumishi wa Mungu? 400,000 kwa mwaka. Milioni 4 kwa mwaka. Kwa mwezi 300,000. Ah, sawa. Tuache upande, tuache na focus kwenye jambo ambalo Mungu unajiona wewe ni nani. Ukikaa peke yako hivi ndani unajiona wewe ni nani? Asipokuwepo mtu, huwa unajiona wewe ni nani? Bila mashauri wala mashinikizo ya dunia na presha zake na wazazi na nani, wewe ni nani? Unayejiona yule, focus na huyo. Ukiwa chuo ni kweli unasomea sijui nini, ila kuna yule mwingine ambaye ukifanya, unajua jambo ambalo ni kwako unalijuaje? Ukifanya hata bila kulipwa, kuna utoshelevu unapata huko ndani. Mungu anamwambia Adamu, anasema bustani itunze. Adamu alikuwa alipwi mshahara, lakini unajua kusikia Adamu ameandamana kwamba mimi silipwi mshahara, mimi inaleta utoshelevu, fulfillment, satisfaction. Unajua mimi nikitoka kuhubiri hapa nikienda kulala nyumbani, nalala usingizi wa amani sana. Najua kuna mtu mmoja nimemsaidia jambo leo. Binti amenitafuta ameniambia, mama, kuna mahali nakwama, nikaomba naye, nikamshauri, nikamelekeza, nikamfuatilia. I feel satisfaction ambayo mshahara usingenipa. Kuna mtu anapata mshahara, lakini akiona wenzake wamekaa hivi majukwani wanahubiri, ndio wale unakuta wakitukuta mtaani tunahubiri, anaomba kipaza sauti. Utasikia nipe na mimi nipashe. Hapa sio sehemu ya kupasha. Hapa sio sehemu ya kupashia mtu wa Mungu. Hii ni kazi. Wanaopasha wafanye kazi hii. Wewe kwa sababu umeamua kwenda kule, nenda. Ila sisi ambao tumeamua acha tupambane. Nikwambie kweli, unaweza kuanza kidogo, unaweza kuanzia chini, lakini ashukuriwe Mungu. Anasema usidharau siku ya mambo madogo. Ingawaje huo mwanzo wako ungekuwa mdogo sana, lakini huo mwisho wako ungeongezeka sana. Mimi macho yangu yameona. Macho yangu mimi Evelyn yameona. Mimi najua nakoenda. Mimi na kaka tunajua nakoenda. Mwanzo wetu unaweza kuanza na wanavyuo, lakini ashukuriwe Mungu. Katika nyumba ambayo tunaiongoza sisi, kuna siku watakuwa wanakuja wabunge wanakaa hapa mbele, watakuwa wanakuja waheshimiwa wanakaa hapa mbele. Hatujisifii, hatujisifii. Tunasema kile ambacho Mungu ametuambia. Wewe tuone hivi tu. Mama, tuone hivi. Usiogope kuanza jambo lako ambalo ndani yako linakushuhudia, kwa sababu hilo jambo halitakufa. Utaanza kuwa bibi wa miaka 60 ndio unasema jamani, nimeanzisha mgahawa ambao ulibidi uanze ukiwa miaka 20. Kwa nini naongea mambo yote haya? Aya kaza bagada bazai. Ai. Kwa mfano tunamwona mtu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari wa kwanza. My God. Mwanzo 26 kuanzia mstari wa kwanza. Hapa anasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Mstari wa pili, Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi ninayokuambia. Mstari wa tatu, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Mstari wa 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Mstari wa 5, kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, la kwanza, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mstari wa 6, Isaka akakaa Gerari akatii. Mstari wa 7, watu wa mahali hapo wakamuuliza. Twende mstari wa 12. Twende mstari wa 12. Achana hizo habari za mke wa Ibrahim. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Mstari wa 13, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Amesikia kulikuwa na njaa, kulikuwa hakuna mvua, lakini yeye akapata akili. Huyu ndo alianza kufukua visima vya baba yake. Akafika kama kimoja kendo nini? Rehoboth. Anasema sasa tutazidi katika nchi.
Kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, si ndio? Akaanza kuwa mkulima huyu. Mtu angemuona siku ya kwanza alima angesema, ha, Isaka, uliachiwa mali nyingi na baba yako, umeishia hapa, umeishia kuwa mkulima. Kuna mtu unatakiwa kulima, mtumishi, unatakiwa kuja kulisha taifa hili, lakini wewe ukijiangalia wanakwambia hapana, hiyo kazi ni riski sana. Kuna mtu aliwekeza hela kwenye matikiti, mpaka leo matikiti waga hali matikiti alichomtendea mpaka leo matikiti waga halagi. Matikiti yakatoka kama nini, kama nyanya. Kwa hiyo mpaka leo waga hajisikii hamu ya kula matikiti. Kwa hiyo kilimo kina riski nyingi. Niambie wapi ambako hakuna riski? Taja kazi moja ambayo haina riski. Taja moja nikwambie riski yake ni nini. Taja moja. Walimu. Nani alikwambia mtu anaweza kukaa zile chaki miaka au tafu usipate shida yoyote? Ha? Unesi. Ukijipriki na sindano za wagonjwa ambao wana HIV au hepatitis au hujawahi kuona mwenzangu, hujaifanya? Asante. Unakunywa pepu miezi mitatu. Kazi gani ambayo haina riski? Ipo? Haipo. Haipo. Watu wanashangaa, kumbe kwa kila kazi ina riski. Kila kazi ina nini? Riski. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Naomba nikupe mambo kadhaa hapa. Mambo ya kujua kuhusu uelekeo wa kiungu. Mambo ya kujua kuhusu uelekeo wa kiungu, baada hapo nikwambie faida za uelekeo wa kiungu. Mambo ya kujua kuhusu uelekeo wa kiungu. Mambo machache ya kuyajua kuhusu uelekeo wa kiungu. Mambo ya kujua kuhusu uelekeo wa kiungu. Jambo la kwanza, mwanadamu aliumbwa ili aongozwe na Mungu. Mwanadamu aliumbwa ili aongozwe na Mungu. Mwanadamu aliumbwa ili aongozwe na Mungu. Yeremia 10:23. Mwanadamu aliumbwa ili aongozwe na Mungu. Yeremia 10:23. Mwanadamu aliumbwa ili aongozwe na Mungu. Niwekee hiyo Yeremia tuone. Haya, kila mmoja inua macho yako sasa tusome wote. Nashukuru Mungu mtu aliyenua hizi screen, Mungu ambariki sana. Msaidie watu ambao Biblia waga hawapendi kusoma. Yeremia 10:23. Anasema, "E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu." Usijiamini sana. Sawa, tusha Mungu, usijiamini sana. Usijiamini sana. Jambo lingine la pili, hakuna Mkristo atakayefanikiwa kwa namna yoyote ile kwenye maisha na hatima bila uongozi wa Mungu. Hakuna Mkristo yeyote yule atafanikiwa kwenye maisha na hatima bila uongozi wa Mungu. Hakuna Mkristo yeyote yule atakayefanikiwa kwenye maisha na hatima bila maongozi ya Mungu. Hakuna Mkristo yeyote yule atafanikiwa kwenye maisha na hatima bila maongozi ya Mungu. Luka 4 mstari wa kwanza, mstari wa 14 na 15. Hakuna Mkristo atakayefanikiwa kwenye maisha na kwenye hatima bila maongozi ya Mungu. Luka 4 mstari wa kwanza. Tusome. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka wapi? Yordani. Akafanya jamani? Muda gani? Mstari wa 14. Mstari wa 15. Naona maongozi ya Mungu. Bishop David Oyedepo anasemaje? Anasema hivi, haiwezekani Mungu akuite kwenye huduma afu uwe failure. Kuitwa ni jambo moja, kuongozwa ni jambo lingine. Yesu alikuwa ameitwa Yesu ameitwa kwamba yeye ni mwokozi wa ulimwengu. Jina lake ataitwa nani? Emmanuel. Maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Mission statement inajulikana. Vision inajulikana. Bado direction. Alipokuwa katika mwili, anasema kwamba akaanza kuongozwa na Roho muda wa siku 40. Anapoongozwa na Roho muda wa siku 40, Roho Mtakatifu anaanza kumuongoza, anamwambia funga, kaa nyikani. Mimi naamini alipokuwa amefunga, alikuwa anaomba, anaombea huduma ambayo anaifanya duniani. Anaanza kuombea kila kitu, anaomba, anaomba, anaomba kila eneo la maisha yake kwa huduma anaomba. Alipomaliza, anasema akaja kwenye mstari wa 14, anasema habari zake zikaenea kila mahali. Watumishi wa Mungu, huhitaji sana kujipublicize. Ni kweli wewe ni mwimbaji, lakini tafuta maongozi ya Mungu. Huhitaji sana kuambia watu nenda ka subscribe kwenye peji yangu. Hapana. Ifike watu mahali wa subscribe wenyewe kwa sababu ya value. Yesu watu walianza kusubscribe kwenye Instagram page zake bila yeye kusema chochote. Habari zake zikaanza kuenea bila kuwa na social media. Habari zake zikaenea bila kwenda live. Habari zake zikaenea bila kuwa na YouTube account. Kwa nini? Ameongozwa huyu. Usije kuogopa kusema hasa nikiingia kwenye huduma maisha yangu yatakuwa magumu. Hakuna anayeongozwa na Mungu akawa na maisha magumu. Kama Yesu alikuwa na maisha magumu, ya kwako haiwezi kuwa magumu. Au kama sio Yesu, tuangalie sisi. Unajua basi mwe mnaangalia mifano ya watu walio hai. Tuangalie basi sisi tulianzaje na tunaendaje. Na we are going. Siku hizi niko very excited na maisha yangu ya kila siku. Yaani kila siku nikiamka I'm so excited. Very excited. Huwezi ukaniambia kitu kuhusu hii kazi mimi. Very excited. Kwa sababu najua ya kwamba hatua zangu haziongozwi na mimi mwenyewe. Uwezo wa kuziongoza hatua zangu haumo katika uwezo wangu. Lakini as long as naendelea kutii yale maagizo ambayo Mungu anasema, anasema Evelyn, endelea kujijenga, endelea kufunga, endelea kuomba, ishi maisha matakatifu, saidia watu, wape watu vitu, wape watu thamani, waongezee watu thamani, ongezee mabinti thamani, endelea kujijenga. Kuna siku atatokea Goliath mbele ya Daudi. Hey! Hello. Endelea kujijenga tu mtumishi wa Mungu. Roho Bwana amesemaje? Amesema dada, kuanzia sasa ukiamka saa 11 kwenye maombi usilale tena. Shika Biblia usome. Ukimaliza nenda darasani. Kila muda ambao ni free kaa na mimi. Tii. Siku ya Mungu kukuletea jambo ambalo litakutangaza hauijui. Unapita zako shadai kwenda kazini, usikia mtu ameamka pepo tii kwenye daladala. Aha, he, kaya bazar. Mleteni hapa, mleteni hapa. Paki nani gari pembeni kwanza. Nitoe pepo kwanza hapa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utasikia watu, mtumishi, mtumishi na sadaka hapa kaa. I'm telling you. Mungu akikwambia jambo, fanya. Fanya. Kwa sababu hujui analenga nini. Yesu ameongozwa siku 40. Yuko nyikani, anafunga usiku na mchana, anamwomba Mungu. Kuna mtu Mungu amekuwa akikuwekea misukumo hapa ya kufunga kila wiki, unaiaboti. Kila wiki ikifika siku ya kufunga ndio unasikia tumbo linakorokota, inafanya wewe funga, funga, funga. Kuna mfungo mtu unafunga, unasikia kila kitu kimefunga, unasikia kila kitu kinauma, unasikia lakini hauachi. Kuna siku hata kuomba uwezi, unasema kwa sababu siwezi kuomba, naweka na instrumental au naweka chants au naweka prayer au Biblia ile kuongea. Roho yangu iko connected kwa sababu nimefunga, yani utu wangu wa ndani umefunguliwa. Sijali kwamba naomba au siombi, sijali. Naendelea kulisha utu wangu wa ndani kwa sababu ndio Mungu ameniambia, natii maagizo aliyosema. Amekwambia futa Facebook, amekwambia futa Instagram, wewe saizi inakupotezea muda, hutaki kuelewa. Acha movie. Mungu, mimi ninapopenda movie hivi. Haya mahusiano saizi wewe huna hata haja ya kuwa na mahusiano. Tulia, jijenge. Umekazana baby, baby. Hey, gadaba. Hujajua ambacho unapoteza. Hujajua unachelewesha wakati wa manifestation. Kuanzia leo Mungu akisema jambo ti. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Faida za uelekeo au uongozi wa kiungu. Nini faida za Mungu kukuongoza wewe? Nitasema kadhaa tu kisha tutaomba hapa.
Nini faida za Mungu kuongoza wewe? Jambo la kwanza, uelekeo wa kiungu au maelekezo ya kiungu au uongozi wa kiungu unakuhakikishia mafanikio kwenye maisha na hatima. Uelekeo wa kiungu unakuhakikishia mafanikio kwenye maisha na hatima. Uelekeo wa kiungu unakuhakikishia mafanikio kwenye maisha na hatima. Tuangalie habari za mtu mmoja, baba yetu katika imani, anaitwa Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza. Uelekeo wa kiungu unakuhakikishia mafanikio kwenye maisha na hatima. Mstari wa kwanza wa Mwanzo 12. Kila mmoja unaweza kuinua sura yako kama umeshamaliza, inua uso wako tusome pamoja hapa. Inua macho yako kwenye screen. 1, 2, 3. Mstari wa pili. Mstari wa 12. Mstari wa 12, guy, nisikilize mimi. Yes, thank you. Hebu subiri. No, no, no. Mstari wa 13. No. Mstari wa 3 kwanza. Mstari wa 3 kwanza. Mstari wa sawa. Tuendelee. Mwanzo 13 mstari wa pili. Mwanzo 13 mstari wa pili. Twende pale. Soma bado tena twende 1 2 3. Twende. Kwa nini? Rudi tena. Anapotoka kule kwao, kwa sababu babake Tera alikuwa amekuja na kina Ibrahim na Lutu, amekuja mpaka Harani, si ndio? Wakakaa Harani. Wakafanya makazi pale mpaka Tera akafariki pale. Biblia inatuambia kwamba Ibrahim alitoka na ng'ombe. Au nenda mstari wa 12, nenda sura ya 12. Ule mstari wa 4 tuone kama alikuja alitoka na ng'ombe. Shangaa hatujajua, hatujaona wewe. Mwanzo 12 mstari wa 4. Mwanzo 12 mstari wa 4. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Hajasema kama alikuwa amemtaja Lutu, kungekuwa na ng'ombe, wangesema na ng'ombe. Si ndio? Lakini kwa sababu alitii maelekezo ya Mungu, wanasema huyu ndugu alikuwa tajiri sana wa fedha na dhahabu na wanyama, si ndio? Niwaambie ukweli, Mungu akikuelekeza jambo, usiseme kwa sababu macho yako yanaona kidogo utaishia padogo. Mungu anaweza kukuelekeza jambo dogo sana. Usiseme hasa kweli jamani, mtu unaweza ukafanikiwa kwa kuuza karanga jamani. Tuwe tu wa kweli. Watu wana mabiashara makubwa, mabiashara ya madini, mafuta, mbao, sijui mifugo ambao ni large scale, mazao ambao ni large scale, karanga. Lakini huyu bwana aliondoka na mke wake na Lutu, akaenda mpaka Bwana alipomwambia. Je, maisha yake yaliishaje? Soma kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza. I love Ibrahim. I love Abraham, my father in faith. Aha. Mwanzo 24 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasemaje? Hilo jambo ndio mimi limenifanya najua iko, it is settled. Naweza kuwa na ndoa nzuri, naweza kuwa na huduma kubwa, naweza kuwa na watoto wazuri, naweza kuishi miaka mingi, naweza kuwa na umri mrefu, naweza kuwa na afya, naweza kuwa na kila kitu, sababu Mungu alimbariki Ibrahim katika vitu vyote. Na neno la Mungu linaniambia mimi ni uzao wa Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mtu wa imani kama Ibrahim. Nimezaliwa kwenye uzao nini, ukoo wake.
Hey. Hey. Yaani unajua mtu akifanikiwa anaweza shangaa ndoa yake ikasheki, yeye akafanikiwa. Si kwetu kwenye kwetu haikogo hivyo. Anaweza akapata watoto wa mchungaji wakasheki, wa kwangu hawasheki. Wa kwangu hawasheki. Wanasheki wanaenda wapi? Wanasheki wanaenda wapi? Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote. Isaka alikuwepo hapa. Maelekezo ya Mungu yana garantii mahali pa juu ambako utakaa. Shida ni kwamba uko tayari kutii. Kuna mtu amenisikia na kunielewa hapa? Jambo la pili, maelekezo au uelekeo wa kiungu unahakikisha ushindi katika maisha. It guarantees victory in life. Unakuhakikishia ushindi katika maisha. Uelekeo wa kiungu unakuhakikishia ushindi katika maisha. Uelekeo wa kiungu unakuhakikishia ushindi katika maisha. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 25. Rema soba gada bagada bazala bahati. Samueli wa pili 5:17 hadi 25. Nimekuambia kwamba uelekeo wa kiungu unakuhakikishia ushindi katika maisha. Kitabu cha Samueli tusome yote, mimi napenda watu wote wasome ili kila mtu awe anakumbuka. Jambo 1, 2, 3. Mstari 18. 19. Alifanyeje? Ehe. Hakika. 10 na 20. Baali Perasimu. Naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele zangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perasimu. 21. Nao wakaziacha sanamu zao huko akina Dagoni, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. 22. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. 23. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao ukawajie huko mbele ya Miforsadi. 24. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya Miforsadi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. I love Jesus. Ndivyo alivyotenda Daudi, vile vile Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Tuende 26, tuone 26 ilikuwaje? Umeshia hapo eh? Thank you. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kwamba huyu ndugu amepata vita kwenye maisha, si ndio? Ameuliza mara ya kwanza, Mungu akamwambia watokee, pigana nao. Mara ya pili akamwambia usipande hivi, yani kwa sababu ingekuwa ni mimi, Mungu amenipa ushindi mara ya kwanza, ya pili mbona hiyo ni kesi imeshaisha asubuhi. Asubuhi nishapanda kama ambavyo alifanya mara ya kwanza. Lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Daudi. Anasema alipoona kwamba anataka kupigana vita, alikuwa lazima aulize kwa Bwana. Niwaambie ukweli, swala la kuuliza kwa Bwana ni swala endelevu. Swala la kumuuliza Mungu vitu ni swala endelevu. Swala la kuuliza vitu kwa Mungu ni swala endelevu. Ni kweli Mungu amekufanikisha mwaka wa kwanza, umefika salama. Wa pili uliza.
Ni kweli Mungu amekusaidia kufanya, umemaliza, umegraduate first degree, uliza. Ni kweli Mungu amekupa huduma, anakwambia wewe ninavyokuona, amekupa maono, unajua kwamba mimi nitakuja kuwa mtumishi mkubwa, lakini uliza kwa Bwana. Mungu, umeniambia kwamba nifanye hivi, nifanyeje? Ni kweli Mungu amekuambia utakuja kuwa mwimbaji mkubwa, uliza mwimbaji mkubwa wa namna gani? Waimbaji hawafanani. Uliza kwa Bwana. Uliza kwa Bwana. Mungu anapokuambia kitu, anza kuchukua hatua ndogo ndogo tu. Anaweza amekwambia kwamba wewe ni mtumishi, lakini anakuambia tumika chini ya mtu. Wewe unasema hamna, watu manabii kama mimi huwa wanaanza vitu vyao. Man of God, come down. Ni kweli Mungu amesema na wewe, hiyo hatupingi. Lakini maelekezo ya namna ya kufanya yeye ndiye anayajua. Inawezekana anataka kukufanya kama Elisha. Wakati Yehoshafati ameenda kwa Ahabu, anataka kwenda kupigana vita, anasema tupate nabii hapa tuulize. Yule mfalme Ahabu anasema kuna mtu mmoja, yani sipendagi anavyoongea. Anasema ni nani? Anasema ni Elisha mwana wa Shafati. Alikuwa anamimina maji kwenye mikono ya Elia. Anasema kama alikuwa anamimina maji kwenye mikono ya Elia, neno la Bwana analo. Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Alipofariki Musa, ilitakiwa aje mtoto mwingine wa Musa, kwa sababu wakina Musa ni Walawi. Inabidi kiongozi atokee kwenye kabila lao. Lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya watumishi. Kuna jambo kwa watu ambao wanamtumikia Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu. Unajua ukimtumikia Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu una advantage moja kubwa. Unatazama, you observe. Anachokifanya sahihi unaona, anachokosea unaona. Ndio maana unaona kwamba Yoshua hakuwa na makosa mengi. Aliona, alipoona akagundua, kumbe ukitaka kufanya jambo lazima umuulize Bwana. Akaanza kumuuliza Bwana. Anasema akatokea kamanda wa jeshi la Bwana, akamwambia vua viatu vyako, mahali uliposimama ni patakatifu. Anasema upo upande wetu au upande wa adui zetu? Yule mtu anamwambia usiniambie mambo hivyo, mimi nakwambia vua viatu, mahali uliposimama ni patakatifu. Anaanza kumpa maelekezo ya vita, fanya hivi. Anamwambia Musa, Mungu anamwambia Yoshua kwenye Yoshua sura ya kwanza, anaambia uwe hodari tu, uangalie kutenda sawa sawa na yote niliyokuamuru. Hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utafanikiwa sana. Hakuna siku tunaona Yoshua alienda kwenye chuo cha kujifunza namna ya kuongoza. Hakwenda chuo cha uongozi. Wakati amekaa na mtumishi wa Mungu anaangalia hivi, anagundua kumbe inapaswa niwe na watu chini yangu ambao wataanza kunisaidia kwenye kuongoza ile kundi. Kumbe napaswa kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Kila jambo ninalofanya lazima nimuulize Mungu. Kumbe napaswa kujitenga na kukaa mahali ili Mungu aseme na mimi. Ila wewe unataka kuanza huduma yako mwenyewe. Mungu anakuweka kazi, kuna mahali Mungu amekupeleka ufanye kazi. Lengo sio mshahara. Mungu amekupeleka pale ili akuonyeshe kwamba unamuona huyo kiongozi anafanya, jinsi ambavyo anasimamia mambo, jinsi ambavyo anafanya mifumo yake kwenye hii kazi. Na wewe utakuja kufanya hiki. Nimejifunza jambo moja kwa Mungu. Kila hatua anayokupitisha kwenye maisha kuna mahali itakuwa applicable unakoenda. Huwezi kukaa nyumbani kwangu afu niambie mambo yote ambayo nakufundisha hutayatumia unakokwenda. Sio kweli. God is not a waster. Ukisikia unapenda kukaa na mama, kuna mtu kazi amna, anataka tu kukaa na wewe. God is doing something. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya jambo. Mungu anafanya nini? Jambo. Kwa hiyo ushindi wa mtumishi wa Mungu Daudi ulikuwa kwenye kuuliza na kuuliza na kuuliza. Jambo la tatu, uelekeo wa kiungu unakupa ulinzi, divine protection. Uelekeo wa kiungu utakupa divine protection. Maelekezo ya Mungu yanakusaidia unalindwa. Unalindwa dhidi ya vitu. Kwa sababu Mungu anapokuelekeza, unajua sio kwamba lazima aongee kwa sauti mara zote. Kuna wakati tu ndani yako anakusemesha kitu, hii nipande gari, hebu ngoja kwanza nisubiri kidogo. Hata kinachokusubirisha ukijui. Au unashangaa umeamka asubuhi umechelewa gari. Unaanza kulaumu pale, mimi jamani, yani ilibidi nifike Dar es Salaam leo leo, kuna dina nilikuwa nasikilizia.
Kumbe Mungu kuna kitu anaepusha. Mnanisikia mtumishi wa Mungu? Unapomtii Mungu kuna mambo Mungu anakulinda nayo. Sio ajali tu. Unawezekana mtu wa Mungu leo akaja mtu anakuambia Bwana, mimi nataka kukuoa. Mungu anakuambia hapana. Unaambia Mungu, kila mtu akija unasema tu hapana, hapana. Sasa mtu wangu yuko wapi? Kumbe Mungu anakulinda. Sio kwamba nimwambia kwamba watu wanaokuja ambao Mungu anakukataza sio kwamba ni wabaya wote. Lakini Mungu anakujua alivyokuwaya. Nimekuambia kwamba wewe amekuwaya kama iPhone, huwezi kuoperate kama Samsung. Mungu amekuwaya namna fulani ambayo inahitaji namna hiyo ili uweze kufanya vitu vizuri na uweze kufanikiwa. Mungu kuna kitu analinda kwenye maisha yako, analinda kusudi lako. Anajua kuna mtu akikuoa ndio mwisho hutamtumikia Mungu tena. Kuna mtu ukiolewa naye ndio hata mbinguni kwenda ni tia maji tia maji. Hujawahi kusikia kuna mtu ameolewa na mtu mzuri tu, lakini anamwambia kuanzia leo kanisani utaenda. Nimewahi kusikia mambo. Ila alikuwa ni mtu mzuri tu, mtu mwema. Kwa hiyo Mungu alivyokuambia hiki hiki usifanye, sio kwa sababu anataka kukukataa, sio. Kuna jambo Mungu analitarget kwamba sio tu kwamba nalinda maisha yako, nalinda hatima yako, nalinda kesho yako, nalinda kesho ya watoto wako. Sio kila mtu atakuoa, hata angekuwa mzuri namna gani. Uliza kwa Bwana, usiassume. Umeweka pale list yako, God fearing, God loving, giver, mature, sijui nini. All of those things they are very good, lakini there is a way of God. Iko njia ya Bwana, iko njia ya Mungu, iko njia ya Mungu ya kukupreserve dada, uishi maisha marefu, kwa sababu shetani anajua kwamba pamoja na kwamba huyu mtu yuko hivi, lakini ndani yake nimeweka kitu ambacho kinaweza kukufanya ukapata pressure, ukapata magonjwa yasiyoambukizika. Magonjwa mengi yasiyoambukizika ni kwa sababu either ya mtindo mbaya wa maisha au stress, mambo ambayo unakutana ambayo yanakutesa, hauna majibu nayo. Na ubaya ukija kwa mchungaji umeshaolewa, hatuwezi kusema uondoke kwenye ndoa yako, utakwambia dada kafunge uombe, mtafute Bwana. Sasa ili Mungu akuepushe na kumtafuta Bwana kwenye ndoa, ili umtafute kwa ajili ya mambo mengine ya maendeleo, anakupa mtu ambaye mtamtafuta Bwana pamoja, mkilia mnalia pamoja, mkiabudu mnaabudu pamoja. Mungu anakuepusha na jambo kubwa na jambo zito na machozi ya muda mrefu. Mungu ampe mtu mmoja kuelewa asubuhi ya leo. Unajua mimi sijakuwa kwenye ndoa muda mrefu, lakini haya macho yangu yameshakuwa na drama sana kwenye ndoa za watu. Watu wanaigiza sana. Pita kunja anacheka zake, amina. Amevaa nguo zake nyekundu na mume wake, amina amina. Lakini akikaa peke yake, akishavua ile nguo nyekundu akakaa ndani sasa peke yake, anaanza kulia. Anasema Mungu nisaidie. Mungu nitokee. Mungu ni ana machozi kama ya Hana, machozi ambayo hayajakoma. Kwa nini? Kuna eneo haliko sawa kwenye ndoa yake. Na ubaya ni kwamba kama ni mtoto wa Mungu, Mungu amewahi kuonya. Mungu hawezi akakubali uingie mahali pazito au mahali ambapo hapaeleweki bila kukuonya. Mungu waga anaonya. Mungu anaonyaga. Kuna vitu unaviona unasema amna, ni udhaifu wake tu. Mimi ndo nimemkasirisha, hayukogi hivyo. Unajua yani sio kwamba ni mkali, ila tu yani wewe ukimkasirisha ndio ana panic. Kwa hiyo na mara zote ibidi mimi nimwombe msamaha, yani ni woman of God. Woman of God, value your life, value your peace. Ukiona na mtu ana hela, unaweza kata kikusumbua unaenda kulia kwenye gari. Machozi ya kwenye gari na machozi ya kwenye nyumba ya nyasi yanafanana. Hakuna machozi ambayo mtu akilia zinatoka hela. Kila mtu analia machozi. Kila mtu analia machozi. Kuna binti moja Mnigeria nilikuwa namuona mdogo, aliolewa na baba mmoja mtu mzima sana, kubwa kweli, lakini ana hela sana. Sasa juzi hapa wakaachana. Yaani unajua nilishawishika nimuulize, dada vipi gari unalolia liko wapi? Yaani gari ambapo unalilia ni nilione gari ambayo unalilia ni V8 au ni nini?
Ukilia anakuja live, analia mbele zetu live YouTube. Sasa mimi nataka nijibu, naambia dada, sio sema tutalilia kwenye gari. Alisema hivi, ni bora nilie kwenye ndoa nikiwa kwenye gari kuliko nilie kwenye umaskini. Yaani kwamba ni bora nimeolewa na mwanaume ambaye ni tajiri, hata kama akinitendea ubaya nitalia kwenye gari. Sasa hizi yule baba amechukua kila kitu, watoto, kila kitu, amwache. Sasa nataka nimuulize dada, sasa hizi mbona unalia Instagram hapo sio kwenye gari? Lakini unagundua ni akuwa amejua. Na hicho kitu watu pia wameanza wana sold, wanauza hiyo falsafa kwa mabinti wadogo. Wanakuambia wewe usijali, mtu kama tu yuko vizuri kwenye hela, wewe tu nenda. Akianza kukusumbua wewe ambacho utafanya tu utakuwa unatumia zile hela zake. Mtumishi wa Mungu niwaambia hivi, mwanamke akitendewa hiana, hata mafuta usoni hayakolei. Hata apake skin care ya milioni 3 haikai. Kwa sababu na Mungu sema ubovu, ugonjwa au nini, huzuni ya moyo waga inainamisha, inakufanya mwili mzima unapata ubovu. Yaani kuna namna tu hata ujitahidi ucheke havichekeki, utaji kufurahi haufurahi, upake makeup haikai, everything hakikai. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako hujakaa vizuri. Mungu akikwambia kitu, better listen. Iko njia ionekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Na kwamba usimame sasa tuombe hapa. Nadhani kwa leo imetosha.